Na mtazamaji, karibu nizidi kukufahamisha taarifa hizi ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humo nchini. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 4. Tuendelee kukupa taarifa na ni kwamba wazee wa jamii ya Kalenjin katika kaunti ya Nakuru wanaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuchunguza matumizi ya fedha za ustawi wa maeneo bunge NG-CDF katika eneo bunge la Nakuru Magharibi. Wazee hao wanamtuhumu mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama kwa kutenga jamii fulani kwenye kupeanwa kwa basari sawa na kuegemea upande mmoja kwenye kuwasilisha maendeleo katika eneo bunge hilo.
Huyu mbunge wetu aliweza kutaja kwamba kabila fulani haifai kupatiwa basari na hawafai hata kwenda hapo, na kama wangekuwa werevu tukaitwa wajinga. Akasema kama wangekuwa werevu hata hawangekuja katika mkutano wa kupeana basari. We are very disappointed also in terms of development. Ameweza kusideline community pamoja na area ambazo anajua kwamba hapati support kubwa.
And that's why we are demanding EACC to do a thorough investigation on the use of CDF money in Nakuru West Sub-County. You cannot abuse a community because of where they stay. He has abused us to an extent that we are saying enough is enough.
Swali la pili ambaye tunamuuliza Mheshimiwa Arama, kwa nini anatusideline kwa miaka 15 kwa sasa? Sisi Kapkures na Barut ambaye iko katikati ya town, ambaye sisi tuko city, ambaye iko Nakuru Town West, kwa nini sisi hatuna lami hata mmoja? Juzi lami zilipeanwa katika national government na Kenya Rural Roads Authority, Kenya Urban Roads Authority. Yeye alisanya lami zote akapeana kule town na akasema sisi ati hatuhitajiki tupewe lami kwa sababu sisi hatukumpigia kura.
Na mtazamaji, tuendelee na